Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Moses Fikiri Ibrahimu. Sasa ninataka kila mmoja akasikilize jina lake ambalo anahisi ndio jina sahihi. Kwa hiyo wewe ambaye uko ndani ya grupu, naomba usikilize kwa makini sana majina haya, na Mungu akubariki sana, na Mungu akuinue, akupe kibali. Mungu akubariki sana. Kwa namba za simu ni 07 57 91 60 63. Yesu Kristo anakupenda na atazidi kukupenda.
Anajiamini na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu mwenye tahadhari, mchangamfu na mpenda matukio. Anapenda kuheshimiwa, anapenda mamlaka na muda mwingine anakuwa na kiburi na hasira. Herufi B. Mwenye jina linaloanzia na herufi B ni mtu mkarimu, mwaminifu na hupenda kazi na ni jasiri, shujaa na mkatili sana katika vita au pale anapotaka kulinda vilivyo katika himaya yake. Herufi C. Mwenye jina linaloanzia na herufi C ni mtu wa kubadilika badilika, mshindani na hupenda kupigania malengo yake wanayoyapenda.
Bado niliahidi
Ni watu wabunifu na wanaopenda mawasiliano.
sitanunua kingine mama.
Herufi D. Mwenye jina linaloanzia na herufi D ni mtu anayependa usawa, biashara, ni watu wanaopenda kuamrisha na wenye kupenda usafi, lakini pia ni mtu ambaye ni jeuri na mwenye msimamo.
Tabia za majina. Endelea. Ni muda.
Herufi E. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri, yenye mapenzi na huruma, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na mchangamfu. Kinyume na hivyo, atakuwa ni mtu asiyotegemewa na huyu tunamuita ni kigeugeu. Herufi F. Mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu mwenye mapenzi, huruma, roho nzuri na ana uwezo wa kuwafariji watu.
Tabia za majina.
Ni mtetezi wa watu na mwenye huzuni, lakini ni mzito wa kufanya maamuzi.
Wewe sikiliza tabia za majina.
Herufi G. Mwenye jina linaloanzia na herufi G ni mtu mwenye imani ya kidini na nguvu za kiroho. Ana kipaji cha kubuni na uwezo wa kutafuta matatizo ya watu,
Baba,
Hii sababu ya kupitaje?
lakini ni mtu mwenye hisia kali sana.
Zipo hapo tupo hapo.
Huyu mwenye herufi G anakuwa ni mtu msomi, lakini ni mpweke na mkaidi wa kukubali ushauri kutoka kwa watu.
Mwambie Joshua niletee
Herufi H.
Sasa chips na wali bora nini?
Mwenye jina linaloanzia na herufi H ni mtu mwenye ubunifu na
wali unataka
Chips na wali bora nini?
nguvu kubwa katika biashara, kupata faida kubwa kutokana na jitihada za bidii zake.
Sasa wali na chips bora nini?
Ni mwenye mawazo mengi,
mimi napenda
Ni bora wali.
lakini ni mchoyo na mbinafsi.
yaani sasa saizi nitafikiria
Herufi I. Mwenye jina linaloanzia herufi I ni mtu mwenye kupenda sheria, ana huruma na utu, wakati mwingi hujiamini na ni mwenye hasira za haraka sana.
Yako niliongea naye.
Herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye matamanio.
Unaweza ukawa unatazama hapo na ukasikiliza kila mmoja anavyoishi, jina lake lina maana fulani. Kwa hiyo kama we jina lako limeanzia na maana fulani, basi unaweza ukajua, na neno la Mungu linasema hatutaweza kuzijua hila za shetani.
Mwambie Joshua mletee chips.
Kwa hiyo ukijua tabia ya jina utaweza kujua hila za shetani. Na Mungu akubariki sana na endelea kusikiliza.
Muda mwingine anakuwa hakubali kushindwa na hupata mafanikio makubwa sana.
Mama, mimi si nani bwana, mambo ya DJ.
Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo.
Mambo ya injili inakwenda mbele.
Herufi K.
Wanadamu watakataa, lakini
Mwenye jina linaloanzia na herufi K ni mtu mwenye jeuri, lakini ni mtu mwenye msimamo thabiti, mashuhuri na mwenye uwezo wa kuwashawishi na kuamsha hisia za watu wengine.
hizo si majina yote unawazungumzia, maana ili watu wajue. Maana mtu akijua jina lake ataweza kuzipiga vita.
Ana uwezo pia wa utambuzi ambao watu wengine hawana.
Unasikia?
Ni mtu ambaye asiyeridhika na hali ya kimaisha.
Unasikia mama nani? Manake ukijua jina inakuwa ni rahisi.
Herufi L. Mwenye jina linaloanzia na
Uangalie
Utaweza kuomba, utaweza kufanya hivi, utaweza kufanya mambo kadha wa kadha.
herufi L ni mtu mwenye kutenda vitendo, mwenye hisani na aliyejipanga vizuri kimaisha, lakini muda mwingine ni watu ambao huwa wanapata ajali mara kwa mara.
Lakini sasa usipojua tabia ya jina unaweza ukapigana sana vita, ukaomba miaka mingi. Ndio maana hata mwenzako nimwambia kwamba unaweza kuwa unafanya
Herufi M. Mwenye jina linaloanzia na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapakazi na hupata mafanikio.
biashara sana, lakini mambo huyaoni. Huyu mtoto mwenyewe anatakiwa tunamwombea mapema, anapata hekima, anapata maarifa, anapata utii, anapata unyenyekevu.
Muda mwingine anakuwa ni mtu mropokaji, mwenye haraka, lakini muda mwingine anakuwa ni mwepesi sana kwenye kukasirika.
Sasa baba uliziacha wapi alafu nikaingia
Herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu, hisia kali na hupenda kuwasiliana, lakini ana wivu sana.
Alafu zinapigwa pia na jua. Kwa hiyo mama, Mungu akuinue, Mungu akupe kibali, Naomi.
Herufi Mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subra, mvumilivu na mwenye bidii ya kusoma.
Na Mungu akupe nguvu zaidi. Hakika wewe ni Alfa na Omega,
Ni mtu mwenye kupenda kutumikia jamii na mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia. Herufi P. Mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa sana.
twakuabudu
Ana nguvu za kiroho, lakini anapenda sana kujitumbukiza kwenye mambo ya watu.
uliniumba nikuabudu. Yule mwalimu alifurahi sana.
Yupi?
Herufi Q.
Yule mwalimu alinipa ushuhuda wake kwenye simu.
Mwenye jina linaloanzia na herufi Q ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili.
Si alisema anataka watoto wafanye mtihani vizuri.
Mm.
Unajua akasemaje?
Ni watu wa aina fulani wasioelezeka, wana uwezo wa kuonyesha vitu visivyojulikana.
Alisema watoto walifanya mtihani vizuri. Mwalimu mkuu yeye mwenyewe akasema anataka yule aje afanye maombi.
Hata hivyo, ni mtu aliyepooza sana.
Amekubali.
We
Herufi R.
Ehe.
Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni
semaga mpaka leo bado hatujawasiliana, lakini kikweli
Mbona yupo na unasalia kwa tuko tunampigia simu.
mtu mwenye uvumilivu, mwenye huruma, lakini ana hasira za
jamani.
Mm.
haraka. Muda wote anakuwa mpenda amani.
Lakini ni mwalimu ambaye amefurahi,
Eh, hata kuna siku alikuulizia.
Herufi S.
anasema yani amefurahi sana,
Mwenye jina linaloanzia na herufi
Lakini
yani kabisa.
S ni mtu mwenye mvuto
namba zako anazo. Eh.
Sasa si mtu anapigaga akiwa na matatizo.
mkali wa kuleta utajiri. Ni watu wenye maamuzi
Eh.
Yaani amesema yani,
ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa sana.
Eh.
anasema yani alifurahi
Ya kutosha.
Herufi T.
sana.
Mhm.
Mwenye jina linaloanzia na herufi T ni mtu mwenye kupenda
Yaani alifurahi sana, anasema yani kiukweli sikutegemea.
Mm.
ushauri wa kiroho, anatumia nguvu za ziada kusaidia watu na muda mwingine hupata mafanikio baada ya muda mrefu.
Anasema yani jamani mtumishi, yani nakushukuru. Matatizo yale yani sasa najisikia amani, mimi ni shujaa.
Jamani.
Mimi ni mshindi.
Ni watu wenye hisia kali sana na ni
Amina.
Akasema wewe ni mshindi, songa mbele.
wepesi kushawishika.
Mm.
Herufi U.
Jamani amefurahi.
Mwenye jina linaloanzia na herufi U
Si nilimwambia tabia ya majina.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia wewe cha msingi wewe endelea kuomba, endelea
ni mtu mwenye bahati kubwa kwa ujumla. Anapenda huruma katika
Marhaba.
kumtafuta Mungu na endelea kuomba hekima, maarifa, utii.
mapenzi, lakini ni mtu mbinafsi mwenye tamaa na alikosa maamuzi.
Ndio maana hata hao wanaowaambia tabia za majina waambia waombe nini?
Herufi V. Mwenye jina linaloanzia na herufi V ni mtu mchapakazi, mwenye bidii, asiyechoka.
Hekima, unyenyekevu, utii na haki. Na waombe sana kitu kinachoitwa hekima.
Hata hivyo anakuwa hatabiriki.
Maana yake pale wanavyoomba hekima, Mungu anawasaidia na kuwa vizuri.
Herufi W. Mwenye jina linaloanzia herufi W ni mtu mwazi, wanakuwa wachangamfu kupita kiasi na wanakuwa
Kwa hiyo
Ili adoe.
wenye uwezo kutambua mtu mwema na mbaya. Ni watu wenye tamaa ya kufanya mambo ya hatari.
unasikia? Kwa hiyo mtu anavyokuwa unamwambia tabia ya jina, anakuwa
Herufi X.
Bana
anafanyaje?
Mwenye jina linaloanzia na herufi X
nini na wewe? Nenda
Anakuwa anaweza.
ni mtu asiyependa kuwekewa vizuizi katika kwenye anasa na ni
Unasikia?
Sioni.
rahisi kujiingiza kwenye
Kwa hiyo unakuwa unajua.
Mm.
uzinzi na kujitoa uaminifu.
Umenielewa mamangu?
Mm.
Herufi Y.
Kwa kila mtu anavyompa jina, ukijua tabia ya lile jina, maana hata neno la Mungu litakaa sana kwa wingi ndani yako.
Mwenye jina linaloanzia herufi Y ni mtu mwenye kupenda uhuru na hawapendi kupingwa jambo lao lolote. Ni watu wanaokosa uamuzi na husababisha kupoteza bahati zao katika maisha.
Isipokaa ndani yako, unasikia? Isipokaa sauti ndani yako inakuwa ni vigumu.
Herufi Z.
Kumwagikia
Mwenye jina
Kwa hiyo muombe sana Mungu.
hapo.
linaloanzia na herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini na amani.
Nataka tuende mferejini.
Ni mwenye msimamo mkali, ila wanashauriwa
Mm.
Ndio maana nimejitoa kuwafundisha watu.
kufikiria kabla ya kuamua jambo. Hadi hapo utakuwa umeweza kutambua.